Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We unataka tumunase? Nasa yeye, nasa yeye, nasa yeye, nasa hawa. Sisi pia ni wanasiasa. Mtu asifikiri kwamba atakuja kutuchezea kila mara. Sisi tunajua, we are also experienced. We are going to come for you. We shall sponsor candidates. We shall have people in every constituency. If you think you are a joke or we are jokers, we are coming for you. And I repeat, we are coming for you. Kwa sababu hatutaki watu wafikiri kwamba ni mchezo. Weta hakuenda kwa Bible school. Hawa jamaa hawakwenda kwa Bible school, wameenda kwa siasa. Ni wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Nimepata kujua ushindi, nimepata kujua kushindwa. Lakini nimeamuka na kusema sasa safari tena ianze.
And there's no other unity okhira Musalia Mudavadi, Oparanya nende Moses Masika Sina. Sabakha bano sabakha somono mulaweza ndakwegura, mulaweza ndakwegurwa.
Oyo kwa Kenya. Papa Roma. Hebu fanya chibiri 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 chibiri. Hey. Oh hey. Oyo kwa Kenya. Ah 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 eh. Kwa Kenya.
To clean the mess. Wengine wamezunguka zunguka hapa, na mimi nimetembea na seneta wenu miaka mingi sana, hata alikuwa kwa Ford Kenya kama my deputy. I want to beseech you, my brother Khalwale, you are one of us. You are now getting senior in the community. Play by the book, play by the rules, be an elder statesman and be an example to others. You will not be an example to others by insulting your brothers. Lazima tupendane sisi wenyewe ndio tuwe na nafasi ya kupendwa na wengine. Lazima tuungane sisi wenyewe ndio tuwe na nafasi ya kuungana na wengine huko nje. Na kama wewe unazunguka tu hapa Kakamega, huna haja na kura ya Bungoma, huna haja na kura ya Vihiga, unazunguka tu hapa hapa hapa. Wengine wetu, we have outgrown this region, we are looking beyond Western. Tunatembea Rift Valley kutengeneza urafiki, tunaenda Central kutengeneza urafiki, tunaenda Pwani kutengeneza urafiki, kwa sababu katiba inasema kama wewe unataka kuwa rais wa Kenya lazima uwe na kaunti 24 zinakuunga mkono minimum 25%. Na sisi jamii ya Mulembe tuko na kaunti 6 peke yake: Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia, Trans Nzoia na Nairobi. Sasa lazima tuende tutafute zingine 18 ndio tuweze kupata. Sasa tukicheza siasa ya ujinga na ukabila tutapata? Hata nyinyi vijana wetu, ukipata mtu kutoka Pwani unamwambia sisi pia tuna viongozi. Ukipata mtu kutoka Turkana, fanya urafiki, itatufaidi. Lakini siasa ya kuzunguka tu hapa, kuzunguka tu hapa. Na wenzetu wanakuja hapa wanatusi Musalia, wanatusi Weta, wanatusi Oparanya, wanatusi Rais Ruto. Hawana agenda hata kidogo. Ukimuuliza wewe unataka nini, anakuambia one term.
Unataka nini? Anasema Kasongo. Unataka nini? Anakuambia Ruto must go. Hiyo ni sera. Tumekuja kuwaomba. Mumeona tumesimama hapa, mimi na Musalia na Oparanya. Sisi ni viongozi wenu wa kiwango cha juu.
Na Weta amewaeleza pia, amewaambia kwamba analenga mbele, tunalenga mbele, tunatafuta mbele. Mimi nalenga mbele, Oparanya analenga mbele, sisi wote kwa niaba yenu tunalenga mbele. Sasa yule ambaye anataka kuwa hapa Kakamega ni sawa, hakuna makosa, it's all right. But if your dream is to confine yourself to Kakamega, do not kill the dreams of the rest of the people of Western Kenya who are looking beyond Kakamega. Wanatafuta mpaka kule kwingine. Nilikuwa naongea hapa ili hili neno liingie, lifike kwa mizizi, litembee kwa damu yenu, ili Wakenya wajue kwamba tuko tayari, tuko tayari. Let us not fall into the trap. Mbe Ndakwa, muri naye, mumburire, mumburire, kurazia hala, kurakubikura burahi, na security itakuwa kali kabisa. There will be enough security in every polling station so that nobody can be frustrated or injured or intimidated when they want to vote properly and peacefully. There will be security everywhere. Kwa hivyo wamama, mambo itakuwa sawa. Polisi watakuwa wa kutosha kwa polling station kuhakikisha hakuna mtu anamfuruga wakati mnaenda kupiga kura. Imetosha. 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 Mimi nataka niwaambie hawa vijana ama hawa jamaa, kwanza yule anatoka Trans Nzoia anatembea hapa anafikiri kwamba sisi ni mapadri. Mimi nataka nimwambie mwaka wa 2027 bwana anatembea, tunakuletea candidate. Candidate, we are coming for you. Tutakuwa na candidate kule Trans Nzoia, wewe utaenda nyumbani. Wewe ni term moja umeingia tu, alafu unafikiri ati umeshinda Weta, umeshinda Mudavadi, umeshinda hawa watu wote. We unataka tumunase? Nasa yeye, nasa yeye, nasa yeye, nasa hawa. Sisi pia ni wanasiasa. Mtu asifikiri kwamba atakuja kutuchezea kila mara. Sisi tunajua, we are also experienced. We are going to come for you. We shall sponsor candidates. We shall have people in every constituency. If you think you are a joke or we are jokers, we are coming for you. And I repeat, we are coming for you. Kwa sababu hatutaki watu wafikiri kwamba ni mchezo. Weta hakuenda kwa Bible school. Hawa jamaa hawakwenda kwa Bible school, wameenda kwa siasa. Ni wanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Nimepata kujua ushindi, nimepata kujua kushindwa. Lakini nimeamuka na kusema sasa safari tena ianze.
2027 Deputy President atoke hapa Western, ndio 2032 tuwe na presidential candidate. O president ukuja wapi? Ndio president mnaweza kuja hapa kama tuko pamoja. Abasiani bebuleje bareba ano kumanyisia tuko pamoja. Omwami Musalia ndio Mwami Wetangula, nataka tujikane hapa kuonyeshe wa Kenya sisi sasa tuko pamoja, njia yetu ni pamoja, si ndio? Mnaona, si tuko pamoja? Sasa mtu mwingine akija hapa tuende upande mwingine, mtakubali? Basi hiyo ndio ilikuwa lengo langu, na Ndakwa mpaka awe chini yetu, tufanye kazi pamoja, sawa sawa.
By-elections in Banisa, were by-elections in Magarini, were by-elections in Malava, We have by-elections in Kasipul, we have by-elections in Ugunja, we have by-elections in Baringo, and we have by-elections in about 20 MCA seats. Tunataka kuwaomba na kuwarai wa Kenya, hasa wanasiasa, msilete furugu na fujo katika kampeni hizi. Don't engage in unhelpful provocative behavior na kutusi watu. Sisi tukienda kutafuta kura, tunaambia watu tunawaomba mtusaidie, tutawafanyia hii na hii na hii. Kuna wengine akisimama unafikiri ni Rais Ruto ndiye amesimama kura. Kuna wengine akisimama unafikiri Papa Roma ndiye candidate. I am not a candidate anywhere. The president is not a candidate anywhere. Uza sera zenu, mtafute kura. Wanasimama ukimuuliza mnataka nini? One term. Mnataka nini? Kasongo. Mnataka nini? Ruto must go. Hiyo si sera. Taambia watu wa Kenya what you want to do for them. Na tuwe na kura ya amani. Siku ya kura, we want to assure Kenyans in electoral areas there will be maximum security to ensure voters are not intimidated, candidates are free and people vote fairly, ili tupate viongozi wa kusaidia watu wetu. Kendekela. Bandu befwe, I want to assure you, as your son, I love you for free. As your son, I cherish you.
Yakongamza. Haya.
Kurekhelam Chwele ebe town, Chwele ebe niyo khwicha nekhwikhala nekhusangala abo omusoleli ino niye MCA wefwe. Khembonekho chikura chabili khubone nemalilisi semanya muli kumwaka kwa 2027 tutakuwa na kura ya urais, na mimi ndiye namba 3 katika Kenya. Tuko na
Asubuhi na mapema. Anatosha ama hatoshi? Wetangula akisema neno moja mnasikia ama mnabahatisha?
Spika wetu, makofi ya spika, makofi ya spika, makofi ya senata wetu, makofi ya Faruku, Mheshimiwa Faruku, karibu. Haya, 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 sikizeni, hakurekereshani nendo manandi Ford Kenya samumanyile. Haya, Ford Kenya, Ford Kenya, Maunda
Huyu mnamjua huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Anatoka wapi? Amekuja hapa kushirikiana na sisi. Haya,
aweze kuleta wageni ambao tuko pamoja nao. Mheshimiwa Majority Leader.
mara kabona bandu kabola ari, khabona bandu barita. Saa hii Kenya yosi yalolelele Kabuchai. Mungo mwa papa we Roma bandu ba behave barie. Enye bandu base hata andise campaign lano ta.
Andi senichile khumwikonjelela ta, ate mumbola muri choye cha ambi okhurera, lakini.
Tuko na kura ambayo inaenda kupigwa, lakini kura wacha tuwe na heshima. Leo tumekuwa na incident. Wewe unakuja kufanya mkutano mbele ya boma ya spika wetu, mara uliko mkoma, unakuja pale just to provoke. Tafadhali tuwe na heshima, hata kama tunaomba kura, wacha tuwe na heshima. That is why IEBC unasema unaenda kufanya mkutano wako wapi? Because this is politics. Wahabala Rwandek, yahabala mukhuru rwangarsas, wike munju mwange. Newanja kutira kumukhono, tira kumukhono mulosi wange, ora kumuryo, wayikhisya kumukhono, wanja khutira khumaturu, nakhabona nikhururanga afikho kwakho nakhulumasa, wachenga abundu nakhuchuna. We cannot allow that provocation. So kali kario, tukuwe na heshima. Tukuwe na heshima kwa siasa. Some of these things mnataka kuleta provocation, some of these things mnataka kuleta vita for nothing. Wewe kama unataka kufanya mkutano, uliza mkutano ufanye mahali uko, ufanyie mahali umetengewa na uwe na heshima. Yule mwingine pia afanye mkutano mahali pake, mahali ya heshima. Lakini kwenda kutusi kiongozi, kwenda kwa boma ya kiongozi, ati unaenda kuomba kura huko, ndio hiyo we cannot allow. We shall protect our leader. Na tutetee pia viongozi wetu. Tutetee viongozi wetu. Yes.